Bwana, mambo yanaendelea kuwa ya moto kwenye viunga vya michezo na burudani. Tuliweza kushuhudia siku ya jana ushindi mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans akimtoa mpinzani wake mkubwa kutoka Chamazi Azam FC, ambapo tuliona mtanange huo ama kweli ulikuwa ni mtanange wa moto kweli kweli, ushindani wa hali ya juu. Kama unavyofahamu vikosi vyote viwili viko chini ya uongozi wa timu bora pamoja na makocha waliokuwa nadhifu kabisa, na kila mwalimu aliweza kuonesha uwezo wake na mbinu ambazo ameweza kuzitumia, lakini siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Mimi nikwambie kwamba huu ni wakati na wasaa mwingine wa habari za kimichezo, tukiendelea kujadili makubwa na kuchambua michezo pamoja na maendeleo ya ligi pamoja na kombe ambalo liko mbioni. Kila timu imekuwa macho kutazama namna gani ambavyo wanaweza wakabeba kombe hili. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi hapa, ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto za kimichezo pamoja na burudani zake, gusa maandishi mekundu hapo chini tafadhali yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa umejiunga na familia hii kubwa ya michezo pamoja na burudani. Kwa upande wa klabu ya Yanga ni furaha tupu, mashabiki huko mitandaoni hawapoi na ndo zidi kwa vile wameshatusua kwenye nusu fainali na bado wanaendelea kuongeza jitihada na juhudi kuhakikisha kwamba Muungano Cup linarudi tena hapa nyumbani Tanzania bwana, Jangwani. Kwa wale mashabiki walioweza kuhudhuria kutazama mtanange huu wa nusu fainali kule kisiwani Zanzibar, pale Amaan Complex, waliweza kuburudika na kushuhudia mubashara kabisa burudani iliyokuwa ikitolewa na Young Africans. Washindaji wa magoli wawili, namzungumzia Prince Mpumelelo Dube, bila kusahau Maxi Mpia Nzengeli, wakipokea asisti kutoka kwa Allan Okello pamoja na Dube mwenyewe kuasisti. Dube amekuwa ni mahiri sana na ana sifa kubwa sana ya kuwa striker ambaye ana rekodi ya kutoa asisti nyingi sana. Hii inaashiria kwamba Dube ni forward bora kabisa ambaye siku zote amekuwa akijua nini ni kazi yake, si katika wale maforward ambao wamekuwa wakipata sifa za kuwa wachoyo wanapokuwa golini. Dube amekuwa akizingatia sifa zaidi, na ndio maana siku zote huwa ni mchezaji ambaye hakosi kwenye kikosi nambari 1 cha pale klabuni Dar es Salaam Young Africans. Mambo makubwa ambayo yamewaacha midomo wazi mashabiki ni mara baada ya wahasimu wawili Simba pamoja na Yanga kutaka kukutana kwenye fainali, na hiya ndiyo sehemu pekee ambayo tunaenda kuichambua vizuri kwa umakini, sababu Yanga moja kwa moja wanalenga kukutana na mpinzani wake, mtani wake wa jadi, mwasimu wake wa siku zote na miaka yote, Simba Sports Club. Sasa baadhi ya tetesi mitandaoni zimekuwa zikisema kwamba Simba kuna namna anaweza akamkimbia Yanga bwana. Hii yote ni kutompa mdomo Young Africans, sababu ameshampiga mara nyingi mfululizo. Game ya mwisho waliweza kutoa through kama dabi ile ya Kariakoo. Sasa katika hili Yanga bado amepania na anamtaka kweli kweli kama nyama Simba amdhihirishie ukubwa wake kwamba ni mara ngapi ameweza kumpiga mfululizo. Na hakika pia mashabiki wengi wamekuwa wakitamani kuona Simba na Yanga wakikutana katika fainali hii ya Muungano Cup.